Hadha huwa almaqsudu min alaya, hii ndiyo maksudio ya aya. Idha fasada an-nasu fala tafsud anta, hadha huwa maqsudu alaya. Wala tuqallidi an-nasa, usiwaige watu, usiwaige watu kila anavyofanya watu na wewe unafanya, usiwe hivyo. Hii ndiyo maana ya aya kwamba usiige watu kama vijana sasa hivi wanavyoiga, usiwe hivyo. Vijana wa Kiislamu sasa hivi wengi wanaiga wazungu, wanaiga makafiri. Kafiri akinyoa hivi akiacha hapa tu na yeye anaacha hapa. Kafiri akinyoa nywele akiacha hapa na yeye anawacha na yeye. Kafiri akibeba begi kwenye mgongo na yeye naye anabega begi. Vijana wa Kiislamu kila wanalofanya kule wanafanya na wao, kuiga tu, usiwe hivyo. Ujinga mwingine, kafiri akipasua suruali hapa kwenye mapaja, kwenye magoti, na wao vijana wa Kiislamu nao wanapasua mapaja wazi. Ujinga gani jamani? Basi kuiga kwa kipumbavu namna hiyo pia. Kafiri kapasua nguo, yeye pia anapasua. Huu tena ni ujinga mkubwa sana jamani. Ndo subhanallah. Tena wavulana kwa wasichana bwana wanafanya hivyo, Wavulana kwa wasichana kuiga hivyo. Utaona mbona ukavaa swala kupasuka, kumbe ni kuiga. Si kwamba imepasuka labda kwenye matatu imepigwa na msumari. Ameipasua mwenyewe akaichana ikabaki kama alivyofanya yule Johnson nani. La haula wala quwwata. Ndo ndio Mtume akasema la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa alqudha bilqudha. Ndio hii, mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu vile vile wanavyofanya, hatua kwa hatua mtawafuata wale. Hatta law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuh, lau wangeingia tundu ya yuru na nyinyi nanyi mngefanya mpaka mkaingia mle ndani. Kuiga, tatizo la kuiga ni tatizo baya sana, mpaka mambo mabaya pia watu wanaiga. Mpaka Mtume akasema hata lau mmoja atamjamii mama yake na nyinyi pia mngeiga. Jinsi kuiga kulivyokubaya. Sasa ndiyo hii ndiyo maana ya aya. Wewe usiwe fisadi, watu wakiwa mafisadi wewe usiwe fisadi. Hadha huwa maqsudu al-aya. Wala tuqallidi an-nasa, usiwaige watu. Wa amma al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar fahuwa baqin la yasqutu, kuamrisha mema na kukataza maovu huku kunabakia, hakuanguki ila yaumi al-qiyama. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Mwenye kuona katika nyinyi munkar na ubadilishe kwa mkono wake. Na hii ni ya ulati umur, viongozi ndio wanaoweza kubadilisha munkar na kuondosha munkar kwa mikono yao, yani kwa nguvu. Viongozi wa dola wao wana uwezo wa kuondosha munkar kwa nguvu. Fa in lam yastati, mtu asiyeweza kuondosha munkar kwa mkono wake, fabilisani, ni kwa ulimi wake, akataze kwa ulimi munkar. Fa in lam yastati, asipoweza, fabiqalbihi, ni kwa moyo wake achukie ule munkari unaofanywa. Kama hawezi kuondosha kwa mkono, hawezi kuondosha kwa ulimi, na achukie ule munkar. Qala fala budda min inkari almunkar, ni lazima kukataza munkar fi kulli zamanin, katika kila zama, ila an taquma saa, mpaka kiyama kisimame. Haya mambo hayaanguki, kuamrisha mema na kukataza munkar ni ila yaumil qiyama, hakuna aliyekataza hivyo. Qala falaysa maana al-aya tarka al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, si maana ya aya kuacha kuamrisha mema na kuacha kukataza munkar. Hadha laysa maanaha, si maana ya aya hii. Lakin maanaha annaka tasluhu anta wala tanzur ila fasadi nnas, wewe unakuwa mwema Usiangalie ufisadi wa watu. Wa ma'a salahika ta'muru bil ma'ruf, pamoja na wema wako wewe uamrishe mema. Watanha anil munkar, ukataze munkar. Si kwamba ukiwa mwema basi ubaki na wema wako. Ukiona mtu afanya munkar humkatazi, ukiona mtu hafanyi mwema huamrishi. La, wewe uwe mwema halafu uamrishe mema na ukataze munkar. Hii ndiyo maana ya aya. Wa ma'a salahika ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar. ولهذا يقول أبو بكر الصديق رضي الله عنه إنكم تقرؤون هذه الآية، nyinyi mnasoma aya hii, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Nyinyi mnaisoma aya hii, watadhaunaha ala ghairi mawadhi'iha, mnaiweka isiyokuwa mahali pake. Wa inna sami'na an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, na sisi tumemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna an-nasa idha ra'au adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi au shaka an ya'ummahumullahu bi'iqab. Sisi tumemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema watu wakimuona dhalim, falam ya'khudhu ala yadayhi, alafu wasimkamate kwa mikono yake, wasiikamate mikono yake, au shaka an ya'ummahumullahu bi'iqab, inakurubia Allah kuwaeneza hao kwa adhabu. Kama watu wanaona dhalim anadhulumu watu na hawezi kumzuia na dhulma yake, wanawachia tu. Mtu mlevi hawamkatazi, kila anayefanya maasi hawamkatazi. Au shaka an yaummahumullahu bi'iqab, inakurubia Allah kuwaeneza wote hao kwa adhabu, kwa vile hawakatazani munkar wala hawaamrishani mema. Wala yakhfa alaikum kwamba Bani Israil walilaaniwa, Banu Israil walilaaniwa kwa hii kutoamrishana mema na kutokatazana maovu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani na munkar wanaofanya, wakalaaniwa. Alikuwa mtu akifanya munkar wanakaa naye, wanacheka cheka naye na kula naye bila kumkataza. Ndivyo walivyokuwa wakifanya, wakalaaniwa. Kwa Allah anatahadharisha jambo hilo la kutokatazana munkar na kutoamrishana mema, ni jambo la hatari, watu wanaweza wakalaaniwa kama walivyolaaniwa hao Banu Israili. Kwa hiyo aya haina maana kwamba watu wasiamrishane mema wala wasikatazani munkar. Aya haina maana hiyo kabisa. Qala falaysa ma'naha isqata al-amri bil ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar, si maana ya aya kuangusha jambo hili la kuamrisha mema na kukataza munkar. Idha kathura sharru, shari ikikithiri. Wa innama ma'naha anna 'ala al-insan alla yanjarifa ma'a an-nas, maana ya aya kwa mtu asende akapotea pamoja na watu wanavyopotea. Watu wakipotea yeye asifuate mkumbo wa watu na yeye akapotea. Watu wakipotea yeye naye na msimamo, awe mtu mwema. Hii ndiyo maana ya aya. Kwa hiyo wale wanaofasiri Qur'ani kwa hawa za nafsi zao, wale wanaofasiri Qur'ani juu juu wanaweza wakafasiri vibaya aya hii, kwa vile hawafasiri kwa ufahamu wa salaf. Wanaofasiri Qur'ani bila ufahamu wa salaf moja kwa moja wanapotea na wanapoteza watu, sababu aya unapoisoma juu juu kama inamaanisha hivi kwamba mtu akipotea usiwe na usimjali wewe, fanya mambo yako tu mema, sivyo. Qur'ani na hadithi lazima zifasiriwe kama walivyofahamu as-salafu salih ridwanullahi ta'ala Alaihim. Lakini vinginevyo mtu akifasiri bila ufahamu wao, moja kwa moja anapotea na anapoteza watu.